Na mtazamaji, karibu sana katika kipindi maalumu na Benki ya Biashara ya Mkombozi. Mimi ni Anet Nyoni, karibu sana ili tuweze kusikia mengi tu kutoka benki hii ya biashara ya Mkombozi. Lakini tujenge msingi huu kwanza. Benki ya Biashara ya Mkombozi kwa taarifa yake ile ya fedha ya mwaka 2022 ilionyesha ukuaji ukikompea na miaka kadhaa pengine ya huko nyuma iliyopita, lakini kwa mwaka 2022 ilionyesha ukuaji. Lakini yote haya namna gani ukuaji huu basi unaweza kupimwa kwa namna gani, viashiria gani ambavyo pengine ukiviona tunaweza kusema benki hii imekuwa. Hapa siko peke yangu, niko na mkurugenzi mtendaji wa benki hii ya biashara ya Mkombozi, ndugu Respige Kimati, kuzungumza masuala mengi tu kuhusiana na benki hii ya biashara ya Mkombozi. Habari ya majukumu?
Nzuri dada Anet, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Tumaini Radio.
Mimi namshukuru Mungu na nimefurahi pia leo kuwepo hapa Mkombozi Benki pamoja nawe.
Karibu. Karibu sana.
Zaidi sana kuangazia kuhusiana na mafanikio ambayo benki hii pengine tokea kuanza kwake, lakini zaidi sana tukijikita hapo katika msingi huu wa taarifa ya fedha ya mwaka 2022 kwa namna ambavyo mmekuwa. Pengine tukianza kujenga msingi huo, labda ni viashiria gani ambavyo labda ukiviangalia, hasa tukizungumzia sasa katika lugha hizi za kibenki, tunaweza kusema hapa tumekuwa, pengine hapa tulidondoka kwa mwaka 2022 baada ya kutoa ile kodi ya bilioni 6.79 kama sijakosea, taniweka pia sawa hapo. Viashiria gani ambavyo tunaweza tukasema sasa baada ya kulipa pengine ile kodi kilibakia hiki, ilikuwa hivi, tumekuwa sasa?
Asante sana. Ni kweli mwaka uliokwisha 2022 benki yetu ilipata faida ya shilingi bilioni 6.79. Ni karibu takriban bilioni 6.8. Hiyo ni faida baada ya kodi. Sasa faida ni nini? Tunajua wote kwamba kwenye biashara mapato na matumizi ndio yanatoa kipimo cha faida. Na umeuliza kuhusu viashiria ambavyo ni vya ukuaji wa benki. Cha kwanza ni faida hiyo ambayo tayari umeshaisema. Faida hiyo ilitokana na nini? Kimsingi ilitokana na mikakati ambayo tulijiwekea katika mapato na matumizi, kwa sababu hayo ndio maeneo makubwa yanayoendesha faida ya benki. Na katika mapato ya benki, benki ya biashara kama Mkombozi Bank, sehemu kubwa ya mapato yake yanatokana na riba kwa mikopo ya biashara kwa wajasiriamali mbalimbali. Na ni eneo ambalo linategemea sana mambo kadhaa. Kwanza inategemea umejipanga vipi kwenye kuwafikia wateja wako na wateja wako ni kina nani, na ni huduma gani unazitoa zaidi ya huduma ya mikopo, kwa sababu mapato yote kwa jumla ukiachia mapato ya riba kama eneo kubwa la mapato kwa mabenki, lakini pia kuna maeneo mengine kama ada na kadhalika ambazo zinatozwa kwenye miamala mbalimbali. Ni eneo muhimu vile vile. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita tangu mwaka 2020 kuja 2021, 22, tulijiwekea mkakati wa kujipanga vizuri kwenye vyanzo vyetu vya mapato. Kwanza kwa tafsiri au kuamua sisi ni benki ya nani. Ziko benki nyingi Tanzania na wako wateja wengi sana Tanzania. Lakini lazima ili uweze kufanikiwa ni lazima utafsiri, lazima useme mimi ni kwa ajili ya hawa watu maalum. Na ukishafanya hivyo maana yake unatengeneza huduma na mikakati ambayo inawafikia hawa watu. Kwa hiyo katika miaka hii mitatu niliyotaja tulitengeneza mpango mzuri sana wa kujua na kutambua na kujipanga kwa maana ya huduma ni nani tunawalenga. Lakini la pili na kubwa sana nilikuwa nikisema gharama. Nimesema mapato na matumizi. Matumizi ni eneo muhimu sana kwa biashara yoyote. Na kwa biashara ya benki kuna maeneo mawili makubwa ya matumizi. La kwanza ni matumizi au ni gharama zinazohusiana na amana za wateja. Biashara ya benki nimesema ya commercial bank, benki ya biashara haswa ni kutoa mikopo. Unatoa mikopo kutoka wapi? Lazima uende sokoni ukatafute hela kwa ajili ya kutoa mikopo. Sasa zile hela zinaweza kutoka kwa taasisi, zinaweza kutoka kwa watu binafsi, zinaweza kutoka kwa vikundi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio gharama kubwa kuliko zote. Tunasema ni interest expense. Sasa ili uweze kuwa na faida ambayo ni faida ya maana, lazima ujenge msingi ambao utakupa hizo amana za wateja ambazo ni za gharama ndogo kadiri inavyowezekana. Na ili kufanya hivyo, ni lazima sasa utengeneze mpango wa kufikia wale ambao wanakupa hizo amana. Na mara nyingi amana ambazo ni za gharama ya chini zinatokana na wawekezaji wadogo wadogo, savers, wale ambao ni kama mimi na wewe, watu binafsi, lakini vikundi vidogo vidogo, biashara ndogo ndogo na taasisi za ndogo na za kati ambazo zina mahitaji ya kuweka hela zao benki na kufanya miamala mbalimbali. Sasa tulitengeneza mfumo ambao ulituwezesha kuwafikia hao ambao ni walengwa wetu. Na katika hali ya kawaida, ili kuweza kuwafikia hao ni lazima uwe na mkakati ambao utaleta wateja wengi zaidi kwenye benki yako. Tulifanikiwa kufanya hivyo, na kama ambavyo taeleza baadaye, tuliweza kuanzisha mfumo wa benki wakala. Mfumo wa benki wakala kama tunavyojua sisi wote ni kwamba unatoa nafasi ya benki kuwa na ushirika na watu wengine wafanyabiashara, kuwa na vituo vya kutoa huduma msingi za benki, ambazo kwa kawaida huduma msingi za benki ni kuweka hela, kutoa hela na kufungua akaunti. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na hivi tunavyoongea tunakaribia wakala 500, karibu 500 ambao wanafanya kazi wa Mkombozi Bank, na hawa wametupa nafasi sasa ya wateja wengi kupata sehemu za kupatia huduma msingi za benki yetu. Sasa ukishafanya hivyo, maana yake ni kwamba unapanua wigo wa wateja. Ukipanua wigo wa wateja, maana yake unapata ukwasi. Ule ukwasi wa bei rahisi ndio unashusha gharama zako za uendeshaji kwenye interest expense. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana kwenye eneo hili, lakini kuna zile gharama zingine ambazo zinahusiana na uendeshaji wa jumla, mshahara wangu na mwingine na mwingine, kugharamia stationery na vitu vya namna ile. Tulitazama kila eneo ambalo tunatumia pesa kujiridhisha kwanza. Kwanza ni lazima, swali la kwanza lazima, si kwa sababu ni benki basi tutumie huduma fulani ambayo benki fulani inatumia. Sasa ile benki fulani nyingine iko kwenye ligi tofauti. Kwa hiyo tulijiuliza sana hiyo kwamba hii ni lazima, kama sio lazima tunaitoa, lakini hii ni lazima, lakini ni lazima kwenye kiwango hiki. Je, ukitoka kiwango hiki cha kati au cha chini cha kuanzia, ubora ukoje? Kwa hiyo tulijipanga kwenye maeneo hayo yote, tukaenda kuhakikisha kwamba kila eneo la huduma ambalo tunalilipia tunapata thamani ya pesa na kulingana na sisi, value for money, but kutokana na uwezo wetu kama Mkombozi Bank, sio kwa wengine, sisi. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo tumefaulu sana na kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuweka matumizi yetu kwenye kiwango ambacho kinaridhisha, na hilo pamoja na la mapato kwa kiasi kikubwa ndio vimechangia faida ambayo tumehitaji ya shilingi bilioni 6.8 takriban baada ya kodi kwa mwaka wa fedha uliopita.
Pengine sasa yote kwa hayo mafanikio ambayo umeyazungumza hapa yana maana gani hasa kwa mteja wako, kwa mteja ambaye ana benki na benki ya biashara ya Mkombozi, pengine hata wanahisa?
Wanahisa, kwanza kwa wanahisa niseme kwamba ni safari sasa ya kujenga uwezo wa kuwarudishia kwa maana ya kuwalipa gawio. Kwa muda mrefu sana taasisi yetu haijakuwa na uwezo wa kulipa gawio la kutosha. Tuliwahi kulipa gawio miaka ya nyuma, nafikiri mara moja mara mbili, lakini ukweli ni kwamba ili uweze kulipa gawio ambalo linatosha na ni la mwendelezo, sio unalipa gawio leo alafu kesho kutwa huwezi kulipa tena. Ni lazima utengeneze uwezo wa kutengeneza pesa, kutengeneza faida, na faida hiyo iwe ni faida ya uhakika na endelevu. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mingi iliyopita tumekuwa tukiwekeza kwa miundo msingi ya kutuwezesha kwanza kutoa huduma kwa wateja wengi kadri inavyowezekana ili kufikia lile lengo la kuwa na gharama ndogo ya uendeshaji kwa upande wa kupata amana, ukwasi. Lakini pia ni hitajio la wanahisa pia kuona benki yao iko imesambaa sehemu mbalimbali za Tanzania. Na ili uweze kufanya hivyo lazima uwe na uwezo wa kuwekeza. Na kwa hiyo Tunavyokuwa na faida kama hivi, maana yake ni kwamba tunapata nafasi pia ya kuendelea kuwekeza ili kuwafikia wateja wengi kadri inavyowezekana, na hili ni kati ya maono na matamanio ya wawekezaji wetu. Sasa unapokuwa na uwezo huo wa kupanuka, maana yake unaongeza ufanisi wako. Ukiongeza ufanisi, maana yake ni kwamba utapata faida. Ukipata faida, utaanza sasa kurejesha kwa wawekezaji kwa maana ya kutoa gawio. Kwa hiyo safari hiyo ya kutoa gawio kwa benki hii, kwa kila ishara na kwa kila maono ambayo tunayo, iko mbali sana, iko karibu. Kuna vigezo kadhaa ambavyo inabidi tuvifikie vya kiusimamizi wa mabenki, na hivyo pia tunategemea sana kwamba ndani ya mwaka mmoja miwili inayokuja tutakuwa na uwezo sasa wa kutengeneza faida ya kutosha kulipa gawio kwa wateja wetu ambao ni wawekezaji. Kwa wateja wetu ni habari njema kwamba kwanza tumeweza kuwa na miundo mbinu ya kuweza kutoa huduma kwa wale ambao walikuwa hawezi kutumia Mkombozi Bank. Ni wengi sana walikuwa na kiu ya kutumia benki hii, na kama unavyofahamu benki ya Mkombozi ni benki ya jamii, public bank. Na wamiliki wengi ni wadogo wadogo kama sisi, pia wapo wa kutosha na wanatamani kutumia benki yao, si ndio? Kwamba unapika chakula alafu unakula kwa jirani haipendezi sana. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kula chakula chao, lakini tulikuwa hatujaweza kuwapelekea.
Cha kwao.
Sasa tumeweza kufanya hivyo kwa kutumia mtandao wa benki wakala, lakini kwa kufungua matawi mengine kwenye maeneo mkakati. Mathalan mwezi uliopita wa 5 tumefungua tawi jipya Arusha. Itakuwa ni tawi letu la 12 kwenye jumla ya matawi ambayo tunayo. Tumefungua tawi Arusha na ni tawi bora sana. Ukaribisha wateja wetu kuja kufurahia huduma za kibenki Arusha. Liko katika jengo la PSSF, barabara ya Mwalimu Nyerere, mkabala na jengo la hospitali ya AICC. Ni kati ya mikakati ambayo tulikuwa tunainuia kuitekeleza kwa muda mrefu, na tutaendelea kwa kweli kuendelea kupanuka, kwenda vituo vingine vya karibu na wateja wetu, ili basi tuweze kuleta zile huduma karibu nao kwa kadri itakavyowezekana. Na tuendelee kuwasihi wateja wetu kuwa na Mkombozi Bank, kuendelea kufurahia huduma zetu, na waendelee kutupa mawazo, mawaidha. Sisi ni wanadamu, tunakosea, na sisi ni wapishi zaidi ya watoa huduma ni wapishi.
Napokea.
Kwa hiyo mpishi lazima mwambie weka kiungo hiki, weka hiki, weka kile.
Yeah.
Ile miaka ya off-shelf products and services kutoka banks imekwisha. Sasa hivi unakwenda kwa mteja anakuambia mimi nataka huduma yangu iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tunatengeneza solution. Hatuuzi features, hatuuzi mkopo, tunauza faida za ule mkopo wetu. Kwa hiyo tunajikita zaidi kwenye kutengeneza faida ya huduma zetu kuliko kuuza huduma tu, kama ambavyo unaweza kununua shati sokoni, utakuta shati liko limetundikwa unanunua, lakini pengine ungependa mkono sio mrefu uwe mfupi na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunatengeneza hayo kwa ajili ya wateja wetu na tunakaribisha sana.
Sasa tukiangazia sasa kwa pengine mtazamo wa benki hii ya biashara ya Mkombozi unaonekana zaidi kukuza soko, soko lile la wateja wenu ambalo linajumuisha Tanzania walio wengi. Na wengi wao tuseme ni vile vikundi vile vya kujitegemea. Utakuta wakati mwingine wafanya biashara wadogo ni miongoni mwa wateja wenu ambao wapo katika jamii. Sasa pengine kwa mkakati huu unaweza ukatufahamisha vipi kuhusiana na utendaji kazi hasa kwa mwaka 2022 na una umuhimu gani sasa katika ajenda hili ya kitaifa ya ujumuishaji wa kifedha, yani kwamba safari hii isiwe tu watu wengine wakaachwa nyuma, ikawa inaonekana huduma za kibenki ni kwa watu fulani tu, corporates, sijui mtu unaona watu fulani fulani tu, wengine pengine hata wajasiriamali wadogo wakaachwa nyuma.
Sure.
Mkakati hasa ni kama benki ya biashara ya Mkombozi.
Yeah, mkakati kwa mwaka huu ni kuendeleza yale ambayo nimeyataja. Kuwa na benki wakala maana yake kuwaendea, kuwafikia. Na jambo ambalo ni la msingi sana ni wito kwa wajasiriamali, wito kwa watu wetu. Kwa kiasi kikubwa sana pesa nyingi, ukwasi mwingi uko kwenye mikono ya watu.
Tunaposikia nchi zingine za Ulaya na Amerika na kwingine kwamba riba kwenye mikopo ya mabenki ni asilimia labda 3 au 2 au 0 point something, ni kwa sababu ukwasi uko kwenye vyombo vya fedha. Na ukwasi unaozungumziwa hapa ni ukwasi ule ambao mimi na wewe tuna senti zetu tumezitunza chini ya godoro nyumbani badala ya kuweka benki. Sasa tutakapofikia wakati wa kila mmoja wetu au walau sisi wengi, haitatokea kwa wakati mmoja kwamba kila mmoja apeleke hela benki au aziwe kwenye mifumo ya kifedha, lakini wengi wetu tutakapopata nafasi hiyo, maana yake ni kwamba tunapunguza gharama za uendeshaji wa taasisi za kifedha, na kwa hiyo itakuwa rahisi kwa wale wanaohitaji fedha kuipata kwa riba ndogo. Sasa ni wito wetu kwamba wakati tunafanya juhudi za kuwapelekea huduma, basi na wateja wajiweke pia kwenye namna pia ya kujirasimisha, kwa sababu ili uweze kupata huduma ya kibenki lazima uwe na vigezo. Sasa vile vigezo mara nyingi ni vya kufanyia kazi, na changamoto ya watu wetu wengi ni kwamba wanaona kufanyia kazi vigezo ni usumbufu usio lazima, lakini si usumbufu, ni hitajio la lazima ili uweze kufikia ile azma sasa ya kuweza kutumia huduma ya benki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama ulivyosema vizuri sana, tuna huduma za wateja wadogo wadogo kabisa, wakopaji wadogo wadogo, tunasema ni solidarity group loans, wanakopa chini ya vikundi, na hao wanakopeshwa kuanzia shilingi 300,000 na kuendelea, na tuna graduate nao, wengine wanatoka kwenye group wanakuwa wenyewe na kadhalika, mpaka wanakwenda kuwa makampuni makubwa. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano huo ili tuweze kutoa huduma kwao kwa misingi na kwa taratibu ambazo pia zinazingatia sheria na miongozo ya serikali.
Pengine hapo hapo tukisalia, umezungumzia swala la kurasimisha, kuweka rasmi biashara zao, lakini pengine kuna wengine wanashindwa kufanya hivyo labda kwa sababu tu hawana elimu, labda hawajafikiwa na elimu muhimu wa kurasimisha biashara ili waweze kupata faida moja mbili tatu pengine kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Ndio.
Mna mkakati gani hasa katika swala zima la elimu ili waweze kufahamu umuhimu wa kuweza kurasimisha biashara ili muweze kusafiri wote kwa pamoja?
Okay, sawa. Ni sawa kabisa, umeongea vizuri kabisa, na kwa kweli kwa kiasi kikubwa ni elimu ndio kila kitu. Na nitakwenda zaidi ya hapo, kuna kitu kinachoitwa culture, sijui culture kwa Kiswahili kizuri, utamaduni.
Utamaduni.
Kuvunja utamaduni ni mchakato ambao sio wa siku moja au siku mbili. Sasa tunachokifanya sisi, utaona kwa mfano tuna huduma za kibenki kwa ajili ya watoto. Tunataka kuanza kuorienti watoto kabla hata hawajafikia umri wa kuwa na hela yao, anajua kuna kitu kinachoitwa bank. Wazazi wanafungua akaunti ya mtoto, kwa mtoto anajua kuna benki. Sasa ukikuwa na ile mentality, maana yake ni kwamba hata ukipata hela yako unaanza kutumia bank. Na tunarahisisha hayo pia hivyo kwamba kusiwe na vile vizingiti vya kutotaka hilo, kwa sababu mabadiliko pia yana vikwazo vingi. Unaweza kutaka kubadilika lakini ukatafuta sababu ya kutobadilika. Kwa hiyo ndio maana utaona kwamba hata vigezo vya kufungua account banks vimebadilika, vimerahisishwa sana. Vigezo vya kupata nafasi ya kuhudumiwa kwenye maeneo tofauti au kufanya huduma tofauti za kibenki yamerahisishwa sana. Kwa mfano mathalan, nitakupa mfano wa biashara ya wakala wa benki. Zamani ilikuwa ili uweze kuwa wakala wa benki lazima uwe na vigezo, na vigezo vyenyewe kama uwe na biashara ambayo umekuwa nayo kwa zaidi ya miaka 2, uwe na leseni na kadhalika na kadhalika. Lakini katika jitihada za kufanya sasa urahisi wa huduma za fedha kwa wananchi, serikali iliondoa vile vikwazo. Kwa hiyo ikaweka kwamba ili uwe ni wakala wa benki unatakiwa tu uwe na kitambulisho chako cha NIDA, rahisi. Kwa hiyo kuna urahisi huo, na kupata vitambulisho vya NIDA pia vimerahisisha hata mchakato mzima wa wewe kama mjasiriamali au mtu binafsi mfanyakazi kuwa na akaunti ya benki, kwa sababu sasa ukishakuwa na hiyo mabenki yamejihusisha na NIDA. Kwa hiyo mtu akija na kitambulisho tu tayari unafungulia akaunti.
Sasa kwa kuzingatia pengine mafanikio haya mwaka 2022, Benki ya Biashara ya Mkombozi ina mkakati gani hasa katika upanuzi ule wa kibiashara hasa katika masoko mapya? Kwa sababu nafahamu masoko mapya, dunia inakuwa kila siku unakuwa na masoko mapya na vitu kama hivyo. Mmejipangaje sasa?
Tumejipanga vizuri sana.
Sisi tunaamini kwamba ili soko letu la Tanzania, naamini kwa masoko mapya na maana hapa pa Tanzania,
Yes.
tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunafika maeneo ambayo yanatakiwa kufikwa kwa haraka sana. Nimekutajia kwa mfano, tuna tawi Arusha tumelifungua, lakini sasa hivi tunavyoongea tuko kwenye mchakato wa kufungua tawi la pili Mwanza. Mwanza tuna tawi tayari, lakini kwa kuona umuhimu wa soko la Mwanza tuko kwenye mchakato sasa kwa maandalizi ya tawi lingine.
Mahitaji.
Kuna maeneo mengine pia ya nchi tume-identify ya kusini, kwa mfano Mbeya, kaskazini kule kama Kahama na kadhalika, ambayo tuko kwenye mikakati ya kupanua huduma zetu kwa namna mbalimbali. Kuna sehemu tutafunga matawi physical mortar and brick branches. Kuna sehemu nyingine tutakuwa na ofisi za uwakilishi, kuna sehemu nyingine tutakuwa na wakala hivi. Lakini tumeimarisha pia mifumo yetu ya kidijitali ili kuweza kukwepa kutokuwa na sababu ya mtu kuwa na pesa au kwenda benki. Ukishakuwa na mfumo ambao ni mzuri kwenye mobile banking for instance, ambao tunao sisi mobile banking service tunayo, na hiyo inakuwezesha kutoa pesa kwenye akaunti yako, kufanya shughuli yote, kulipa bili ya maji, kulipa bili ya umeme, kulipa hiki, kulipa kile, school fees, this that na. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hutakiwi kwenda benki. Mfumo huo unafanya kazi. Kwa hiyo hata ukiwa kijiji cha mwisho, mkoa wa mwisho nchi hii, kwa maana ya mpakani, mathalan kule Kilimanjaro, labda huko Useri kule jirani kabisa na Kenya pale, una account Mkombozi Bank Dar es Salaam au Moshi branch, unachukua tu simu yako, unaingia kwenye menu yetu, unachukua hela yako, unafanya malipo yako unataka kufanya na kadhalika. Kwa hiyo huo mtandao huo utatuwezesha kuwafikia wateja wengi sana. Lakini pia tunatambua kwamba kuna wale ambao watahitaji sasa huduma ambazo wanahitaji kuonana na afisa wa benki. Kwa mfano mikopo hii lazima vikundi vile interactive. Huko tunatengeneza mpango ambao pia utatuwezesha hatua kwa hatua kufikia hao ambao watahitaji uwepo wetu sisi kama benki. Na bila shaka kwa mikakati tulionayo ndani ya kipindi kifupi kinachokuja tutakuwa ni benki ambayo pia ukichora ramani ya Tanzania, ukiweka spots za mahali tulipo, tunaweza tukaichafua chafua yote.
Utaonyesha popote popote pote mpo.
Ya.
Tunafahamu ya kwamba dunia pia inakwenda kasi sana, hasa katika upande wa teknolojia. Teknolojia kila siku inakuwa, kila uchao, yani kuna vitu vipya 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 vipya. Sasa ninyi Benki ya Biashara Mkombozi zaidi mmejipangaje sasa katika upande huo, kwamba teknolojia inakuwa na watu tunatarajia ama wateja wenu pia wanatarajia na nyinyi mkue hasa katika upande huo wa teknolojia?
Sawa, ni swala zuri sana. Ni eneo muhimu sana na huwezi kulikwepa kama unataka kuendelea kuwepo. Si benki tu, mahali popote. Ni eneo ambalo linahitaji uwekezaji na ni eneo ambalo pia linahitaji uangalifu wa hali juu. Uwekezaji kwenye miundombinu, lakini uwekezaji kwenye taaluma. Kwa sababu ni eneo ambalo pia wajanja pia ambao wana taaluma wanaingia kufanya mambo ambayo sio ya kimaadili kama wizi wa mitandao na kadhalika. Kwa hiyo benki yetu imejikita vizuri sana kwenye hilo, na kila wakati tunahakikisha kwamba maeneo muhimu ambayo yanahitaji ulinzi, yanahitaji kutengenezewa miundombinu ya kiusalama kwa maana ya digital security, tunafanyia kazi vizuri sana na tunaendelea kuwekeza. Kwa mfano unavyoanza kama benki, tulivyoanza benki yetu ni wazi kwamba tulianza tukiwa wadogo. Sasa tunapanuka, lazima tutahitaji miundombinu ambayo inaweza kwenda na size yetu sasa hivi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tuna uwekezaji wa kutosha na tutaendelea kuwekeza ili kuweza kutoa usalama wa mali, pesa za wateja, lakini pia kujihakikishia utoaji wa huduma ambazo ni tulivu na za uhakika. Ukiingia kwenye digital space, unachotafuta ni reliability and quietness. Yaani kama una benki ambayo kila ukitaka kuingia kwenye digital platform ulipe, system go down, system go down, system go down, The next thing to do utafunga hiyo account, sio?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo lazima utahakikisha kwamba kuna upatikanaji huo wa hizo huduma, lakini huo upatikanaji pia uwe na stability. Ndio.
Naona pia na muda umekuwa hauko upande wetu, lakini mwisho kabisa tukiwa tunahitimisha, ukiwa kama mkurugenzi mtendaji na pia mwenye taaluma, maana umezungumzia kidogo hapo uzoefu wako hasa katika upande huu wa kifedha. Ni masuala gani ambayo wewe unaweza ukayaona kwamba haya ni changamoto katika namna moja ama nyingine, hasa katika ukuaji wa masuala ya kibenki na namna ambavyo hizi changamoto za kifedha ninyi kama Mkombozi Benki mnakwenda kukabiliana nazo?
Changamoto ni wazi zipo. Ukiwa na shughuli ambayo ina changamoto haina fursa. Na sisi kama wataalamu wa fedha au wa benki, changamoto tunaziangalia kwa lensi ya fursa. Na fursa ambayo ipo au changamoto, tuseme ni changamoto lakini fursa, tunahitaji kuondoa ukwasi kutoka mikononi mwa watu, kuileta kwenye banking system ili tulete efficiency kwenye banking system. Ni eneo ambalo lina mikakati ya kisera kwa upande wa serikali na kadhalika, lakini ni eneo ambalo pia sisi kama banks players lazima tutembee kwenye nafasi yetu. Nafasi yetu si kuangalia changamoto kama hatari na kuikimbia, ni kuingia na kutafuta solution ya kuweza kuchukua fursa na wakati huo umetatua changamoto. Kwa hiyo ninachokiona kikubwa, kwanza nafasi yetu kama wachezaji, ikiwa mabenki, kuongeza utayari na uwekezaji kwenye kutoa elimu, lakini pia kisera nadhani pia ni eneo muhimu sana la kurekebisha. Watu wengi ukiwaambia, wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, ukiwaambia rasimisha biashara yako, watapiga kona nyingi sana, unafahamu, right? Na kona hizo nyingi nadhani pia zinatokana na cost za compliance. Ukienda kwa mfanyabiashara au ungekuwa mfanyabiashara wewe, ungependa mathalan, kwa vyovyote ungependa ukitaka kuanzisha biashara, kurasimisha biashara yako, uende ofisi moja kama unavyokwenda kwa mfano TRA pale kuchukua TIN number. Ukishapata TIN number upate na leseni zote pale pale TRA, right?
Pale.
So ukiingia pale leo, ukirudi wiki ijayo unapata leseni yako na vitu vingine vyote. Lakini nafikiri sio hivyo. Hatuna hiyo integrated system.
Ile one stop center ambayo nitakwenda.
Yeah, hatuna hiyo integrated point ya kutoa hizo huduma zetu. Ni safari, ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kwa wengine, tuviimplement, kwa sababu hivyo ndio vitarahisisha, vitapunguza compliance cost. Kwamba nikiwa Mtwara sihitaji kusafiri kwenda mahali fulani kwenda kupata kibali fulani. Sihitaji ukienda mahali fulani hapo ulipo tap unaipata. Sasa wakati hiyo ni safari, ni muhimu sasa tuanze kupunguza urasimu wa mifumo katika kutoa hizo huduma na kuja pamoja, kufanya kazi pamoja, ili mtu akianza biashara yake day one aiende akaiformalize that same day, asiogope kwamba ningeformalize itakuwa hivi, gharama yake ni hivi na kadhalika. Tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba tutakuwa na community ambayo inajua umuhimu na inapenda kuformalize, kufanya vitu kwa mifumo rasmi. Na hivyo ndoto ya kila mtu kuwa na bank account, kila mtu kuwa na access kwenye credit, kila mtu kuwa na hiki, tutakuwa tumemaliza. Na hilo jambo ambalo huwa kila wakati ukiingia kwenye discussion na wafanyabiashara wanasema changamoto kubwa ni mtaji, access to capital. But access to capital because of informalities of our businesses. Informality of the business because of what? Of system ya formalization na kadhalika. Kwa hiyo haya mambo yanategemeana na yanahitaji kupata solution ambayo ni comprehensive na very very well articulated.
Asante sana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, kwa kuwa pamoja nawe, lakini zaidi sana tukiangazia kuhusiana na hiyo taarifa ya fedha mwaka 2022 na mafanikio ambayo Mkombozi, Benki ya Biashara ya Mkombozi mmekuwa nayo.
Asante.
Kwanza hongereni, na naamini pia kuna mengi kama ambavyo umezungumza hapa, wateja wenu wanatarajia zaidi kutoka kwenu.
Mengi kabisa. Nashukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Asante. Karibu sana.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi hiki maalum na Benki ya Biashara ya Mkombozi. Nikukumbushe tu nilikuwa na mkurugenzi mtendaji wa benki hii ndugu Resp Kimati kuzungumzia kuhusiana na mafanikio ambayo benki hii imeipata kwa mwaka 2022, lakini na mipango mikakati ambayo benki hii iko nayo kwa miaka mingine huko mbele ambayo inaendelea. Mimi ni Anet Nyoni kwa niaba ya timu nzima ambao wamefanikisha kipindi hiki. Mpaka mara nyingine, wakati mwingine, ni kuage kwa heri kwa sasa.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.